La Yesu, angusha zile ngome za kuzimu, angusha zile ngome za adui, kila uganga na urozi Bwana tunautegua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatakasa damu zao, tunatakasa miili yao, tunatakasa afya zao. Mungu kaonekane, waguse Bwana, watetee mfalme wa falme. Onekana Jehova, onekana mfalme wa amani, onekana Bwana. Hata vyakula na vyakula Mungu tunavitakasa, tunavitakasa kwa damu yako Bwana. Linda afya zao Jehova, wapiganie kwa uweza wako, watetee mfalme wa amani. Jemedari wa vita, simama, pigana na kila roho zote za adui, angusha zile ngome zote, roho zote za magonjwa tunazikataa. Mungu simama, wapiganie. Damu yako ya utakaso Bwana ikatakase afya zao, ikatakase fahamu zao, ikatakase akili zao. Vunja zile roho zote za kushindwa kuelewa masomo yao, tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapinga ila zote za adui, tunapinga ila zote za shetani, tunaangusha kila ngome zote za kuzimu. Mungu simama mwenyewe, simama wapiganie Bwana, simama watetee mfalme, simama Bwana Yesu, pande zote nne za dunia, weka panga zako za moto Bwana, zikiwalinda na kuwatetea. Angusha zile ngome za kuzimu, angusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakataa ufahamu kufungwa, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu walinde, wapiganie mfalme, wewe ni jemedari wa vita. Simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, onekana mfalme wa amani, onekana Mungu usiyeshindwa. Haleluya. Endelea kumwomba Mungu. Twende tukamalizie na maombi haya mawili ambayo anasema ombea kuboresha miundombinu ya vyuo vyetu. Pamoja na hili nasema ombea Mungu kuinua wahisani watakaosimama na vyuo vyetu. Haleluya. Ombi la kwanza linasema ombea kuboreshwa miundombinu ya vyuo vyetu, na pia hili linasema ombea Mungu kuinua wahisani watakaosimama na vyuo vyetu. Sante Mungu mweza wa yote. Sante Bwana Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, tazama tunaendelea kukuomba mfalme wa falme. Tunaomba Mungu uonekane, uendelee kuonekana tena. Endelea kuonekana mtakatifu wa watakatifu. Tunaomba Mungu ukapate kutuinua tena wahisani wetu. Ukawainue tena wahisani wako mfalme wa falme. Ukawainue waendelee kutusaidia e Bwana. Onekana Jehova Shama, onekana jemedari wa vita. Usipungue ndani yetu mfalme, usipungue Bwana, usipungue jemedari wa vita. Endelea kuonekana Mungu, endelea kuonekana mtakatifu. Tuinue tena mfalme wa falme, endelea kuwainua Jehova, endelea kuwainua mtakatifu wa takatifu. Uwainue Bwana Yesu pale wanapoinama Baba, ukapata kuwainua Jehova, wasienende kwa akili zao, bali Mungu ukapata kuinuka ndani yao. Wewe Mungu ndiye ukaonekane Jehova ukitembea nao. Tembea mfalme wa falme, tembea jemedari wa vita. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Endelea Bwana kumimina baraka zako, endelea Bwana kuonekana mfalme wa falme, endelea kutenda pale palipotendwa Bwana. Wewe ni Mungu, endelea kuwapa ufahamu na akili Jehova, wajaze mfalme, endelea kuwajaza Bwana pale wanaposhindwa. Mungu kainue Bwana, ukawatakase kwa uweza wako, ukabariki mfalme wa falme, ukaendelee kutusaidia Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu na uweza wako Bwana. Shuka tusaidie Baba, simama yeye mwenyewe Jehova, simama Mungu wa vita, simama tupiganie Bwana, simama tutetee Jehova. Ni nani asimame kama sio wewe? Onekana mfalme wa falme, simama Jehova, simama wewe mfalme wa amani. Hatuna kimbilio jingine ni wewe. Tunakuita mfalme, simama, simama jemedari, simama ukaonekane Jehova. Pale tunaposhindwa Baba tusaidie, utusaidie mfalme wa falme. Wewe ni Mungu wa vita, simama mwenyewe Jehova, simama mtakatifu wa takatifu. Sante Mungu mweza wa yote, sante kwa uweza wako Bwana, sante Bwana, haya yote utakwenda kutenda. Mshukuru Bwana kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Mwambie Mungu asante, maana ulikuwa nasi.
Asante kwa malaika wako wazuri ambao walikuwa Baba katika haya maombi kwa ajili ya kusikia na kupeleka mbele zake. Tunakushukuru Mungu kwa sana wakati kama huu. Ukiendelea kumshukuru Mungu, unaweza pia kuingia katika ombi la mwisho. Shukuru Mungu na uombe familia yako pia. Mwambie Mungu asante, maana umenipa uzima, umenipa afya na neema na kibali pia nimeweza kufika tena katika maombi ya siku ya leo. Mungu ninakushukuru Bwana. Asante mtakatifu wa takatifu. Asante kwa siku ya leo Mungu. Ninakuinulia macho yangu Baba. Ninasema asante Mungu, maana ulikuwa nami tangia mwanzo mpaka mwisho. Ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya afya nzuri. Ninakushukuru jemedari wa vita, uhai na pumzi yako Baba. Ninasema asante maana umenipa bure mfalme. Sijakupa kitu chochote. Nikurudishie nini e Bwana? Sina cha kukurudishia mfalme. Ninasema asante jemedari. Ninasema asante jemedari wa vita. Ninaendelea kujikabidhi mikononi mwako. Bado ninakuhitaji Baba. Ninahitaji ulinzi wako mfalme. Ninahitaji uweza wako pia. Ninahitaji nguvu Bwana. Ninahitaji malaika wako akaendelee kunilinda. Nipiganie kwa uweza wako Baba. Nionekanikie mfalme wa falme. Nipe uweza tena Jehova. Nipe kibali Bwana niweze kuiona siku ya kesho. Ninakabidhi yote mikononi mwako nikisema asante mfalme wa falme. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kwa muda huu karibu mwenyekiti wa maombi haya.
Amina. Mungu akubariki. Mpigie Bwana Yesu makofi wote. Wakati tunaomba, yani kama hauna nafasi ya kukaa nyuma, usikubali kukaa nyuma mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu ambaye umeongoza maombi haya mazuri siku ya leo. Na Mungu akubariki wewe ambaye mama wa saa ya maombi na maombezi kwa ajili ya kushiriki maombi mazuri haya ya siku 21. Hakika Bwana hata waacha mbaki kama mlivyo, na amesema dua na sala zenu atazisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Hebu jipigie makofi na vigelegele kwa wakati huu. Leo ni siku ya 18 katika maombi yetu ya siku 21, maombi ya kitaifa kwa ajili ya makanisa, kuyaombea mambo mbalimbali, huduma mbalimbali, lakini pia na taifa letu la Tanzania pamoja na dunia pia kuharibika na maafa yanayoendelea. Shetani ameingiza mikono kwa viongozi wakubwa. Kwa hiyo tuliombee sana taifa na mataifa mengine, hata vita vipate kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina yenye uhai tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kesho ni siku ya 19 ambayo maombi yetu yatakuwa ni maombi ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste. Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste ya Tanzania yote. Utasoma Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia, sasa hii sijajua imeandikwaje. Ipo Yeremia 133. Wamama, kuweni makini kwa sababu ni wiki yenu. Yeremia 152. Basi hii itakuwa ipo. Hiyo 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia hiyo inasemaje? Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majani.
Bwana akaniambia hivi, enenda Wala usimtie
Majani. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, twaa mshipi ule ulioununua ulio viunoni mwako, kisha ondoa Kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika bonde la Jabari.
Huo ni mstari wa tatu.
Wa tatu unaishia tu kwamba kusema.
Kusema.
Kwa ile wa nne ndo ile kusema yenyewe ndio inaendeleza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Nadhani sio wenyewe.
Basi itakuwa lipo kwa na hapa hawakuorodhesha. Kwa hiyo wapendwa, kesho Ijumaa, amen. Kesho Ijumaa ni ibada ya maombi. Kwa hiyo tutaombea umoja wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na hayo maombi. Kwa hiyo ninakualika katika ibada. Kwa hiyo kesho tutakuwa na ibada ya saa 10:30 hadi saa 12 kamili jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya saa 2 hayatakuwepo, isipokuwa tunakukaribisha katika ibada. Halafu baada ya ibada sema ehe. Wapendwa, tumealikwa kwenye mkesha. Kwa hiyo utakuja hapa, tutakutana hapa saa 2 kamili. Yaani badala ya yale maombi saa 2 kamili tutakutana hapa. Wale watakaoenda kwenye mkesha nitasambaza meseji. Kwa hiyo kama utakuwemo kwenye habari ya kwenda kwenye mkesha utajibu amina, nitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiseme tu amina mtumishi, amina nitakuwepo, ili nikuweke kwenye orodha ya usafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, nitakuwepo kwenye mkesha utakaofanyika Kibugumo kwa mchungaji Otieno ambaye alishiriki mkesha wa tarehe ngapi ule? Kama mnakumbuka mkesha tuliofanya Ijumaa ya tarehe ngapi? 10 na ngapi? 17. Alishiriki hapa. Kwa hiyo na sisi ametualika kwenye mkesha tuende tukamtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa atafuatilia kwa sababu anasema ninafuatilia sana, niko Gospel TV, kwa hiyo ninaona matangazo yenu. Tunavyozidi kutangaza na wengine wanafikishiwa taarifa huko. Kwa hiyo nitashangaa wewe ambaye upo karibu na saa ya maombi na maombezi, ambaye niko Gospel TV na kuchukua hapa, halafu usionekane kule kwa mchungaji Otieno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, nitaomba kamera kama inavyokuchukua basi ikakuchukue na kule kwa Otieno ukiwa mshirika mwaminifu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kesho nitaomba nipate idadi ya watu ambao watashiriki kule, na mimi nataka tuende wote. Amen. Tukamtie moyo. Baada ya hapo njoo ibadani. Ukitoka ibadani kajiandae saa 2 kamili njoo tupate kwenda kule kwa usafiri. Amesema atatoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatufuata na utaturudisha. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna tabu. Twendeni tukamtukuze Bwana. Haleluya. Hiyo ni kesho Ijumaa. Na baada ya mkesha Jumapili kutakuwa na ibada kubwa mahali hapa. Kwa hiyo jitie nguvu tena, njoo. Na kesho tutahubiriwa na mtumishi wa Mungu Angel Mkoma. Kwa hiyo njoo kama humfahamu Angel Mkoma, njoo hapa kesho kwenye ibada saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili. Tutahubiriwa hapa siku ya Ijumaa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Jumapili tutakuwa na mhubiri pia mzuri ambaye ni Pastor JJ. Kwa hiyo unaalikwa pia kwenye ibada hiyo, na Mungu akubariki sana. Kesho tutakuwa na hayo maombi ya kuombea umoja wa makanisa ya Pentekoste. Jumamosi tutakutana tena hapa. Kesho Ijumaa kutakuwa na hiyo orodha hii hapa. Na Jumamosi tutakuwa na maombi ya vita dhidi ya wakuu wa anga. Hii mnaielewa. Kwa hiyo Jumamosi kutakuwa na maombi ya vita. Amen. Kuikaribisha siku ya Jumapili. Na Jumapili tutakuwa na shukurani kwa sababu ni siku ya mwisho. Maombi ya kumshukuru Mungu siku hiyo ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana maombi, tutakapokutana hapa Jumapili tutakuwa na maombi ya shukurani. Kwa hiyo maombi haya tutayamaliza kwenye ibada ile ya jioni. Amen. Jioni kutakuwa na ibada hapa kwa ajili ya kumaliza. Tutakuwa na maombi ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kututia nguvu ya siku 21. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mahali ulipo simama ili tukaombe kwa pamoja maombi haya. Simama kwa miguu yako. Kanisa likiwa na umoja, Likiwa na nguvu moja, ushirikiano mmoja kwa kila mwenye hitaji, tukiomba kwa pamoja hufunguliwa. Imani yako inaweza ikaifungua Tanzania. Imani yako inaweza ikafungua kanisa la Tanzania. Imani yako inaweza ikafungua watumishi waliokuwa magerezani. Wengine walikuwa ni watumishi, leo tena wameshaharibika, sio watumishi tena. Lakini kwa imani ya pamoja nitaomba tuinue mikono tuwaombee wale watumishi walioharibika. Kuna watumishi tunawajua na wengine hatuwajui. Walishawahi kuwa watumishi wa Mungu lakini leo wamepotea, wameharibika. Nyosha mikono kwa ajili ya hao watumishi, Yesu apate kuwarudisha. Biblia inasema mtu akipungukiwa na hekima, wamepungukiwa na utukufu tu wa Mungu. Amesema ya kwamba na aombe dua kwa Baba awapae wote na wala hakemei, kila aombaye hupewa. Kwa hiyo tuwaombee kama kanisa kwa ujumla watumishi wote ambao walishaifanya kazi ya Bwana wakaharibiwa na shetani. Tukawaombee toba ili Bwana awarudishe tena na kuwahurumia, kwa maana walikuwa ni wapakwa mafuta wake, shetani akawadanganya tu. Na nguvu itakayorudi tena itakuwa sio nguvu ile ya mwanzo, itakuwa ni nguvu zaidi ya ile mwanzo, na Bwana atakuwa amerudishiwa utukufu wake. Nyanyua mikono, funika macho yako. Najua kuna wengine unawajua, ulishawahi kuombewa na huyo mtumishi na leo umesikia taarifa zake mbaya, ameanguka. Ulishasikia habari ya mtumishi anapitia mapito magumu, unaona hii ni njia ya kuharibikiwa kwa mtumishi. Moyo wako sasa hivi uugue juu ya huyo mtumishi. Leo wamepotea, ukiwakuta mitaani sio wale uliowaonaga mwanzo. Wengine wamekuwa ni walevi, wengine wamekuwa ni wazinzi, wengine wamekuwa ni wahuni. Mwanzo walikuwa ni watumishi. Yamkini waliingia kwenye kazi ya Bwana kwa nguvu za giza, Bwana akawaondoa. Tuwaombee rehema kwa Mungu watumishi hao, kwa kuwa walikuwa ni baba zetu wa kiroho, lakini leo wameharibikiwa. Na hata wewe unayo huduma ndani yako, lakini unaona kabisa, naiona huduma yangu inakufa. Baada ya kufa rohoni, mwili hauna kazi, maana yake utaharibikiwa. Nyosha mikono yako, sema: E Bwana Yesu, tunatubu mbele zako kwa ajili ya watumishi ambao uliwateua na kuwapa kazi ya kutafuta kondoo waliopotea, lakini leo shetani amewadanganya, amewafanya kuwa wao wamekuwa kondoo waliopotea. E Bwana Yesu, tunainua mikono yetu juu, tunaomba toba juu yao. Uwarudishe watumishi wako, uwarudishe watumishi wako, ukawaweke tena hemani mwako, ukawaweke tena mikononi mwako, ukarudishe ile nguvu iliyopotea ndani yao. Sema: E Bwana Yesu, uwahurumie leo, uwahurumie leo, wape nguvu tena, wape mamlaka tena, uwawezeshe tena Bwana. Sema tunavunja ile mamlaka iliyowashikilia, iliyowakamata watumishi wako Bwana waliopotea, watumishi wako wanaotarajia kupotea. Sema: E Bwana Yesu, uwarudishie nguvu na mamlaka tena katika jina la Yesu. Sema: E Bwana Yesu, na makanisa yako yaliyopotea, yaliyopotea kwa nguvu zako yamekuwa na nguvu nyingine, nguvu za miujiza ya kuzimu. Sema leo tunavunja ile nguvu ya kuzimu ndani ya watumishi, ndani ya makanisa. Tunarudisha nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wakumbuke watumishi wako Bwana, wakumbuke watumishi wako Yesu. Siku ya leo sema, ninarudisha mamlaka zote za watumishi zilizoibiwa, mamlaka zote za huduma zao zilizoibiwa, mamlaka zote za karama zao zilizoibiwa. Sema: Ee Yesu, uwarudishie leo katika jina la Yesu. Sema: Ee Bwana Yesu, Tunajua ya kwamba umemkumbuka yule mtumishi katika mapito yake anayopita. Imefika wakati anaona umemwacha. E Bwana Yesu, mfunue macho ya kwamba yuko na wewe, akuone uko pamoja na wewe. E Bwana Yesu, mfungue masikio alisikie neno lako. E Bwana Yesu, fungue macho akuone wewe kila hatua anayopiga. E Bwana Yesu, mrudishe katika utukufu wako. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini umewarudisha watumishi waliopotea katika jina la Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, najua umenipa huduma, umenipa karama, umenipa kipawa, umenipa ndoa, umenipa uchumi, umenipa afya, umenipa ndugu zangu, umenipa familia bora. Najua wengine hawakupenda niwe na vyote hivi, na ndiyo maana nimeingia kwenye vita ndani ya Tanzania. Umenipa kiongozi, kiongozi mzuri ndani ya Tanzania. Umenipa watumishi, watumishi wazuri ndani ya Tanzania. Umeachilia karama na vipawa na huduma mbalimbali ndani ya watumishi wako. E Bwana Yesu, najua ndani yangu imo huduma, lakini shetani ameamua kunivuruga, ameua nguvu yangu. Katika jina la Yesu, umesema ya kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua mbele zako Bwana. Ninakuomba Bwana, nimepungukiwa na utukufu wako, nimepungukiwa na nguvu zako, nimepungukiwa na hekima yako, nimepungukiwa na maarifa yako. Sema, ee Yesu, naomba unisaidie, unirudishie ile mamlaka, unirudishie ile nguvu ndani yangu Bwana, ili niwe wako tena katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunirudishia. Katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini umekwenda kutenda yote hayo. Nataka tumuombee Dickson ambaye sasa yeye yupo na matatizo. Kanisa kwa umoja tunyooshe mikono, sema, ee Bwana Yesu, tunakuomba kwa ajili ya Dickson. Tunajua ya kwamba haujawahi kushindwa na nguvu za giza, haujawahi kushindwa na nguvu za kifalme, haujawahi kushindwa na mapepo, haujawahi kushindwa na majini, haujawahi kushindwa na mizimu, haujawahi kushindwa na kila vyama vya kuzimu. Leo hii tunamweka mikononi mwako Dickson, popote alipo, popote alipo, katika jina la Yesu. Na wale wote wanaoteseka na upofu na uziwi na utasa, ee Bwana Yesu, waguse kwa mikono yako, mikono yenye nguvu irejeshayo, irejeshayo amani ndani yao, irejeshayo uwezo ndani yao, irejeshayo nguvu ndani yao. Sema, ee Bwana Yesu, tunaachilia neema yako na mamlaka yako, ukawakumbuke siku ya leo, ukawatendee miujiza, wakapate kufunguliwa katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Na wewe ambaye unahitaji, basi shika mahali kwenye hitaji lako, tukaombe kwa pamoja. Shika tu mahali kwenye hitaji lako. Yesu anatuhudumia hata kwa ujumbe wake tu. Sema, Bwana Yesu, nimegusa mahali hapa kwa imani, nimeligusa pindo la vazi lako. Mimi ni kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Mimi ni kama yule kijana aliyepooza miaka 38. Mimi ni kama yule mfu aliyekufa Lazaro siku 4. Ee Bwana Yesu, umesema ya kwamba kwa unabii wako wa mtumishi wako Ezekieli, ukamwambia atoe unabii juu ya mifupa iliyokauka, juu ya mifupa iliyokauka. Najua kuna vitu vimekufa ndani ya mwili wangu, ndani ya tumbo langu, ndani ya kifua changu, ndani ya kiuno changu, ndani ya uti wa mgongo, kila mahali nilipopagusa. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii kwa jina la Yesu. E tatizo, e tatizo ulioko ndani yangu, Ninakuamuru lisikie neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, natia pumzi ndani yako, nitatia pumzi ndani yako, nawe utaishi. Tatizo lililoko ndani yangu ninalivunja na kuliharibu, likatoke kwa damu ya Yesu. Sema achia kila tatizo sugu kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, naomba uniguse, naomba unitakase, naomba unisaidie. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nyosha mikono yako nikakuombee. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya maombi ya leo ya siku ya 18. Tumeombea vyuo vya makanisa, vyuo vya Tanzania, vyuo vyote Bwana, hata Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Lakini pia tuliombea mahitaji yetu na tuliliombea kanisa na viongozi wake na wachungaji wote na hata wachungaji waliopotea. Roho Mtakatifu umesafiri nasi na unasema nasi. Mkumbuke mchungaji wako wa madhabahu hii William Segera, ukamkumbuke kule chuoni. Kumbuka na watumishi wengine, kumbuka na wanaosoma naye, kumbuka Bwana na walimu pia, kumbuka kanisa lake na washirika wote, kumbuka familia yake, kumbuka watoto wake Bwana, kumbuka ukoo wake mfalme wa amani, kumbuka madhabahu yake, kumbuka na viongozi wake, kumbuka na watumishi na washirika pia wanaohudumu katika madhabahu yake na wanaoshiriki katika madhabahu yake. Baba, ukumbuke hata mkesha wa kesho na ibada ya kesho, mfalme wa amani. Tupe kibali, tufungue mioyo yetu Bwana. Ukamkumbuke na mtumishi wako Otieno ambaye Bwana anakwenda kufanya mkesha huo kwa mwongozo wako na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mkumbuke Bwana hata mtumishi wako Machimu ambaye Bwana anarusha matangazo haya kuwafikia wengine ambao wana mahitaji mbalimbali. Jehova, ukamkumbuke katika huduma yake. Baba, ninakualika katika familia zetu, nakualika katika ndoa zetu, nakualika katika kazi na biashara. Yesu, katika ulimwengu wa roho utujie na kutufunulia yaliyo yako na yaliyo mema. Utupe hekima na maarifa Bwana, tuzidishie kuwa na amani ndani ya mioyo yetu. Hata tukipokea makwazo, amani izidi ndani yetu, kwa maana tumekupokea wewe mwenye amani tele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali hapa Bwana, nalika uwepo wako na uponyaji wako. Ninakushukuru Bwana kwa wakati huu, hata mhubiri wako aliyesimama kwa ajili ya kuongoza maombi, Bwana ukamkumbuke katika njia zake, katika jina la Yesu. Na mhubiri wa kesho ukamkumbuke Bwana. Tunaalika uwepo wako na malaika wako wakashiriki juu ya ibada na utakatifu wako ukaonekane mahali hapa. Baba, tunagusa kwa imani pindo la vazi lako, ukatuponye na kututetea, ukatutumie majeshi yako Bwana yakatulinde tutokapo hapa na kuelekea majumbani. Ukatupe amani Bwana na ndoto njema, ukalinde na zile homa za usiku wa manane na kila uvamizi wa usiku wa manane na roho za mikosi za kukataliwa za kukosa kibali, ninazivunja kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bali Bwana, tunaalika uwepo wako, na yeyote atakayeona maombi haya Bwana kwa imani atakayeshiriki akapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Basi msalimie jirani yako, mwalike ibada ya kesho, mwambie ninakualika na nitakuwa shahidi wa kwanza. Nisipokuona basi nitahuzunika moyoni mwangu. Msalimie tu jirani, mwambie kwa huduma hii Yesu atakukumbuka. Na mkesha, mkaribishe na mkesha wa kesho kwa mchungaji Otieno. Mungu akubariki, uende na amani. Shalom, shalom.